WeSetStandards.
Namiliki Mitsubishi New Model. Ni msanii wa kwanza Tanzania. Naomba ili mkechi. Kama kuna msanii atabisha mje mniue. Mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Ni kama jinsi alivyo dalali mwanamke, ndio dalali wa kwanza Tanzania kuwa na gari Range, afu akaweka jina lake pale akalipia hiyo milioni 10 na ngapi, sio milioni 7 ni shilingi ngapi? Kulipia ile milioni 5, ni sio 5 tu, nisema milioni 5. Dalali mwanamke ndo dalali wa kwanza kuweka plate number pale imeandikwa dalali mwanamke. Hayupo dalali mwingine yoyote. Madalali wengine ni wezi, anajificha ficha, anaona kama vile mkimuona amepita hapo mtamkamata. Sasa kitendo cha kuweka plate number imeandikwa dalali mwanamke ni kwamba anajiamini na biashara anayoifanya. Uongo ndugu yangu? Uongo baba? Kwa sababu kama ni mwizi akipita sote atakufuata nyuma na pikipiki. Watakamata range hiyo. So that is, tulia mdogo wangu.
Hiyo safari yako ya Uturuki.
Na kwenda Uturuki kufanya mambo mengi. Na hayo mambo mengi sitaki kuelezea hapa kwenye press ya dalali mwanamke. Hayo mambo mengi naenda kuyafanya Uturuki, mtayaona. Lazima nifanye mambo mengi kwenye pua, lazima nifanye urekebishaji. Hiyo ndio kweli, au sio bwana? Nakwambia kweli. Na uzuri, angalia jinsi Mungu anavyonisaidia. Birthday yangu ni siku ya Jumapili kesho kutwa. Sawa? Na Diamond alikuwa anasafiri anaenda kwenye show huko wapi? Senegal, lakini kwa bahati mbaya kule imetokea maafa, watoto karibia 14 sio wamefariki huko. Kwa hiyo wale wa Senegal wako kwenye maombolezo, wamesogeza show yake mbele. Kwa hiyo Diamond ameniambia Baba Levo usisogeze tena, maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo, dalali mwanamke awepo. Sasa tajiri mwingine ameongezeka. Tutegemee mambo mengi sana kwenye birthday party yangu ambayo itafanyikia pale Upepo siku ya Jumapili. Mje tu enjoy, dalali mwanamke atakuwepo na kila kitu. Njoo na hela zako pale pale na kila kitu. Nenda pale, mpe dalali mwanamke asoba na siku ya kesho kutwa yake ambayo itakuwa Jumanne, unapelekwa site unachukua kiwanja. So that is good. I'm so happy. Maisha yangu ni mazuri kwa kweli. Na wazidi hela machawa wote. Hamna chawa yoyote. Hata ID tulikuwa tumetaka kuna chawa ambaye tunataka kumpa, nimemfukuza kwa sababu nimeona huyu anaweza kutuletea shida. Anaweza kutuletea shida, nimemfukuza. Hii dili nitakuwepo mimi mwenyewe. Sasa hivi sitaki kuwa na dili na chawa mwingine yoyote, kuwa connected naye. Hiyo dili za nyuma hizo zinatosha. Sasa hivi madili yote, hela zote nakula mwenyewe. Sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa.
Lakini una karibu na H Baba.
H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie H Baba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika, na H Baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4, siku ya mita 400, na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough.
Lakini inasemekana mmemnunua H Baba
Kwa sababu ya nini?
kwa ajili ya kumsema Harmonize.
Harmonize ni nani? Mbona kama Harmonize ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake? Mko mnazungumzia watu washapotea. Bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi ninachojua bana, Kirandage hayupogi.